Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana. Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba Hosana ave. Nina siri,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Yaniburudisha
Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana,
Hosana, hiyo yaniburudisha
yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana.
Hosana, Nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya Hiyo yaniburudisha
Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana,
Hosana, hiyo yaniburudisha
yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana.
Hosana, Nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya Hiyo yaniburudisha
Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana,
Hosana, yaniburudisha
yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana.
Hosana, Nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Kwa amani,
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Hiyo yaniburudisha
Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana,
Hosana, hiyo yaniburudisha
yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana.
Hosana,
Mwenyezi Mungu, twalishukuru jina lako Bwana, tusema ni asanti. Pokea sifa asubuhi ya leo Kristo, kwa sababu ya wema wako Mungu ambao Bwana umetupa. Jina lako liinuliwe na limetukuka zaidi, kwa sababu wewe ni mkuu. Nashukuru jina lako kwa sababu ya uzima, kwa sababu Mungu ya uhai, kwa sababu ya wokovu. Wewe ni mwema, wastahili Kristo, hakuna aliye Mungu kama wewe. Asante Kristo sababu ya wema wako Bwana. Asante Mungu kwa sababu ya hii mitambo Bwana ambaye Bwana Mungu umetupa asubuhi ya leo Kristo. Asante kwa sababu ya John Kipawa Media TV. Taomba Bwana majeshi ukazidi kutubariki, ukazidi kututenda wema, maana wewe ni Mungu mkuu, kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Asante kwa sababu ya urejesho.
Wako Mungu. Asanti kwa sababu ya uzima wako Jehova. Twaliinua jina lako, twasema ni asanti kwa sababu wewe ni kimbilio letu Bwana na hata tegemeo letu Jehova. Asubuhi ya leo tunapokuwa tunaendelea Jehova, twaomba kibali chako na nguvu yako Bwana ikawa juu yetu Bwana, ikatuongoza na ikatupa Mungu upenyo, maana wewe ni Mungu mwema. Asante Kristo sababu Mungu ya upendo wako Jehova. Asante kwa sababu ya kutupenda Bwana na kutujali. Twaliinua jina lako Jehova, tukiwa na kama taifa letu la Kenya, tukiwa Bwana kama nchi yetu teule, Mungu ya watakatifu, nasema ni asanti kwa sababu ya watakatifu wote. Zidi kuwabariki Mungu, zidi kuwatenda wema, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Sikilizaji wangu Bwana, naomba Bwana ukawapaka mafuta ya baraka Mungu, ukawatimizia Mungu Jehova Jire mahitaji yao Kristo na jibu lao katika maisha yao. Nitakuinua ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru milele. Amina.
Mwambie
0798567327 unanipata ukiwa wapi? Hapa ni John Kipawa Media TV na kupenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo. Nakupenda sana na kuheshimu, nazidi kukuombea kwa kila wakati, nikwambia kwamba wewe ni wa baraka kwa kila wakati. Na kusalimu asubuhi ya leo, usalimike popote ambapo ulipo. Ambia jirani yako ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa baraka.
wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema
Unanipata kule kwenye Facebook, Twitter, huko kote unanipata, Instagram pamoja na YouTube, John Kipawa Media TV. Tupatane huko na Mungu wa mbingu atakubariki.
yake
Hapa tunapenda watu wote na tunawaheshimu kwa jina la Yesu. Nyote ni wabaraka.
na rehema yake Mwokozi watafunguliwa.
Huwa tunasifu, huwa tunaabudu, huwa tunasoma neno la Mungu kwa sababu sisi zote ni watu ambao tumewekwa kwa msingi wa neno la Mungu. Bwana Yesu jina lake litukuke daima.
Watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana,
Kuna Mungu ambaye huwaweka huru wale ambao wamefungwa na kuwapa amani katika maisha yao na kuwafanya wawe wamekamilika katika jina la Yesu.
amen.
Usijione ya kwamba kana kwamba Mungu amekudharau, anakuandaa na ili kesho aweze kukuinua. Bwana apewe sifa.
Mwambie wanaolia
Hata kama uko wapi, hata kama uko chini kiasi gani, kuna Mungu ambaye huwainua wale ambao wako mwisho na kuwapa tumaini katika jina la Yesu.
wakiteswa na malimwengu,
Watu wa Rift Valley, watu wa hapa Central, Bwana Yesu asifiwe.
waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi.
Usikome kuombea taifa letu la Kenya, usikome kusimama na Kristo na ili akuinue katika maisha yako. Tumaini lako linapatikana tu kwa Mungu pekee. Yeye ndiyo ambaye tu anaweza tupa amani na nguvu katika maisha yetu.
Watafunguliwa,
Huwainua wadogo, huwainua wakubwa, yeye hana ubaguzi. Yeye ni Mungu ambaye hutoshanisha wote, kwa sababu yeye ni Mungu wa upendo.
watawekwa huru.
Huruma zake ni za milele, huruma zake ni za daima.
Hosana,
Tuweke tumaini letu kwa Mungu na atatutenda wema. Tupatane kule YouTube, John Kipawa Media, zote tuweze kushangilia Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana, amen.
Bwana Mungu.
Twaliinua jina lako Kristo tukisema ni asanti Bwana. Bariki msikilizaji wetu popote ambapo alipo, Mungu anapokuwa akifuatilia hii channel Bwana, twamuitishia baraka yule yako hospitalini, muinue mara tena na umponye Kristo. Yule ambaye amefungwa, naomba Bwana ukamfungua na achilie amani kwenye watu wako. Yule ambaye anatafuta kazi, naomba Bwana ukampa kazi, sababu wewe ni Mungu mwema. Tumaini letu Bwana, tegemeo letu katika maisha yetu, wewe ndio Bwana tunahitaji, wewe ndio Bwana tunaongojea. Asante Kristo Yesu. Bariki wazazi wetu na familia zetu tuliozaliwa pamoja na waitishia baraka Mungu Jehova Jire, inua Bwana kila mmoja ambaye anahitaji mkono wako akakupata, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na wewe ni tumaini letu. Zidi kutuinua kiwango juu ya kiwango kingine, tutaliinua jina lako Bwana. Asante Roho wa Bwana, zidi kutusaidia kwa kila wakati Kristo, kwa sababu hakuna aliye kama wewe, na ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amina, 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 amina.